Kwenye majukumu mazito zaidi kwenye timu kama team manager. Kipekee niwaambie tu wanahabari, bado ushirikiano tutaendelea kuwa pamoja kwenye ushirikiano, kwenye tatizo lolote basi tuweze kuwasiliana na nitaweza kulifikisha kama linavyotakikana kwa mwenye kitengo chake cha idara ya habari ili muweze kuwasiliana vizuri. Kwa hiyo niwakaribishe sana, bado tupo.
Asante sana.
Karibu KMziwanda.
Asante.
Karibu sana. Bwana, yeah, tutie baraka kidogo.
Tutie baraka kidogo.
Yeah, kama tumeishia nafasi ya pili, unaye nafasi ya kwenda nafasi ya kwanza. Yeah.
Na
Shukrani.
Una swali?
mimi na swali.
Eh.
Nafikiri nitakuja kutueleza nafikiri siku zijazo, sijui ni leo.
Ehe.
Mchakato na matarajio ya msimu mpya wa ligi ya wanawake utakuwa vipi?
Okay.
Na nafikiri tutazungumza mara baada ya siku ya leo kwa sababu bado tupo kwenye kupitia pitia ripoti za msimu uliopita.
Sawa, tuanze na umekwenda kwenye kitengo ambacho ni kipya ambacho hukuwahi kuhudumu katika nyakati zilizopita. Umetoka kwenye kitengo cha usemaji, sasa unakwenda kuwa meneja wa timu ya Fountain Gate Princess. Labda pengine majukumu yako kwako inawezekana ikawa ni mageni, lakini kwenye utendaji labda ukawa umekutana nayo. Nataka tujue umejipanga vipi kutoka katika nafasi uliopo kwenda katika changamoto nyingine mpya. Hilo moja. Lakini pili, nilitaka kujua kama meneja mpya ambaye umepata nafasi hii kutangazwa rasmi, umesimikwa. Tunataka kujua sasa mipangilio yako ipoje, programu zako zipoje katika kuhakikisha kwamba kwanza timu inaendelea kubakia kama vile, lakini status ya timu na maendeleo kwa jumla inabakia katika nafasi yako.
Jambo la kwanza, mimi sitaki timu ibakie kama vile ilivyo, kwa sababu naamini hapo tulipo hatuhitajiki kurudi tena hapo. Sisi tunataka kwenda mbele. Kwa hiyo kama tunataka kwenda mbele, tunatakiwa kutembea na maono ya management nzima ya Fountain Gate. Kwa hivyo malengo yangu na mipango yangu, naamini kama nilivyosema awali, tutazungumza mara baada ya press hii. Kwa siku zijazo nitazungumza nini ambacho tumekipanga na nini ambacho nakidhamiria hasa kuelekea kwenye msimu ujao. Lakini ibaki tu vichwani mwenu kwamba lengo letu kuu sisi ni moja tu kwa msimu ujao, kwenda kuwa mabingwa wa Tanzania bara kwa soka la wanawake.
Naweza nikarudi kwa sporting director kidogo.
Yeah.
Labda pengine nilitaka kupata ufafanuzi. Inaonekana ni kama soka la wanawake sasa mmelipa nguvu zaidi kuliko soka la wanaume. Labda pengine ili tukae kujua lipoje mheshimiwa.
Sidhani kama iko hivyo. Labda ni taswira tu iliyojengeka vichwani mwa watu. Kikubwa ambacho ninajua katika taasisi ya Fountain Gate Princess, Fountain Gate kwa jumla, kila mchezaji na kila team ina haki na kila team inapewa kila kitu kwa usawa. Kuanzia kwa usajili, kufika kwa mishahara, kufika kwa posho, kila team inajitegemea kivyake, kila team ina kambi yao, kila team ina basi lao, kila team ina CEO wao, na wao wote wanahudumiwa kulingana na mahitaji ya timu zao. Kwa hivyo ni taswira tu iliyojengeka vichwani mwa watu, ila ni mambo ambayo yanaeleweka. Nahisi performance ya Princess ndiyo inayofanya watu wanawaza ya kwamba na kuona ya kwamba ni kama wanapendelewa, ila sio hivyo. Timu zetu zote ziko sawa kuanzia under 9, under 13, kila team inapewa an equal opportunity. Yeah. Labda nimkaribishe CEO wa Fountain Gate Princess kama na jambo, alafu tumalizie. Karibu bwana CEO.